Halo mama, shikamoo.
Marahaba mwanangu. Vipi, umeshapata mkwe wangu huko unaposoma?
Mama, mbona una haraka hivyo? Si usubiri tujuliane hali kwanza.
Lazima niwe na haraka, maana uliniambia mwenyewe nikupe miezi 3 mtafute huyo mkwe wangu, na hiyo miezi 3 ikiisha ndio nikupigie nikuulize kama umepata au bado hujapata, au umesahau ahadi yako.
Nakumbuka mama.
Basi kama unakumbuka, naomba unipe jibu langu haraka, maana nina hamu kweli ya kujua.
Ndiyo mama, nimepata na sasa naishi kwake kama ulivyokuwa unataka.
Nimefurahi sana mwanangu, ngoja nikampe hizi habari njema mama Kizibo, ili kesho tufunge safari ya kuja huko kuwatembelea.
Mama, kama unataka kuja kunitembelea njoo peke yako. Sasa kuna haja gani ya kuja na huyo mama Kizibo?
Nataka kuja naye huko ili aone mafanikio yako, kwa sababu hata yeye mwanae alivyopata bwana alinichukua tukaenda wote kupajua wanapoishi.
Nimekuelewa mama, lakini tafadhali sana naomba kwa sasa uje peke yako. Huyo shoga yako utakuja naye siku nyingine.
Sawa mwanangu, basi niandalie kuku huko, maana nimechoka kula mboga za majani kila siku kama mbuzi.
Usijali mama, nitajitahidi kukuandalia vitu vizuri.
Sawa mwanangu, ngoja mimi nijiandae na safari, tutaongea baadaye.
Sawa mama. Bebi, nilikuwa nazungumza na mama hapa, kasema kesho anakuja kututembelea, hivyo inabidi ujitahidi kesho uwepo ili nikutambulishe kwake.
Wow, mama yako anaonekana ni mtu mwenye busara sana.
Kwa nini unasema hivyo?
Wazazi wengi huwa hawafurahishwi na kitendo cha watoto wao wa kike kuishi kwa wanaume au wapenzi wao, lakini imekuwa tofauti sana kwa mama yako.
Mimi si nilikuambia mamangu kuwa ni mzungu, lakini hukuniamini.
Kweli nimeamini. Yaani natamani nimuone, maana sio kwa uzungu huo.
Usijali mpenzi wangu, tuombe tu Mungu hiyo kesho ifike salama.
Sawa mpenzi.
Karibu sana mama, hapa ndipo nyumbani ninapoishi na mpenzi wangu.
Cha usiku mwanangu, yani ni heri hata sijaja na mama Kizibo, maana hii ingekuwa ni aibu kubwa sana kwangu.
Kwa nini mama?
Nakumbuka alivyonichukua kwenda kumtembelea mwanae, tulikuta anaishi kwenye jumba zuri la kifahari. Lakini cha ajabu wewe mwanangu unaishi store. Kwanza huyo mkwe mwenyewe yuko wapi?
Yule pale.
Kumbe ndo huyo. Alivyokuja kunipokea nilijua ni houseboy wenu. Kumbe ndio boyfriend wako.
Mama, usifanye hivyo tafadhali, utaniharibia.
Nitakuharibia nini? Nilishakuambia sitaki uolewe na mwanaume maskini.
Mama, huyu ndo mwanaume aliyenipa ada ya chuo na zile pesa za matumizi ninazokutumia, yeye ndo huwa ananipa.
Unaongelea hivyo vijisenti ambavyo havitoshi hata kununua nyama? Nimesema sitaki.
Tafadhali sana, naomba mniachie store yangu muende mkatafute huyo mwanaume tajiri.
Wewe baba, hebu kuwa na huruma. Yaani unataka niondoke wakati bado sijala huyo kuku mliniandalia?